Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Hawataaibika wakati wa ubaya, na siku za njaa watashiba. Haki inahifadhi, haki inatunza, haki ya mtu haipotei. Haki inahifadhi, haki inatunza, haki ya mtu haipotei. Wasio haki watapotea, watapotea, tena watatoweka kama moshi utowekavyo. Wasio haki watapotea, watapotea, tena watatoweka kama moshi utowekavyo.
Wenye haki, wenye kufuata sheria ya Bwana watabarikiwa na yeye Bwana, tena watarithi nchi, watarithi nchi. Wenye haki, wenye kufuata sheria ya Bwana watabarikiwa na yeye Bwana, tena watarithi nchi, watarithi nchi.
Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana.
Anaipenda njia yake. Hatua za mwenye haki.
Munene, munene.
Tunakushukuru
Fadhili zako
Lako likanywe maji. Mungu kamwambia Gideoni, sikia, lipeleke jeshi lako lote, lipeleke jeshi lako likanywe maji. Atakaye kunywa maji na silaha weka pembeni, na atakaye kunywa maji bila silaha pembeni. Atakaye kunywa maji na silaha weka pembeni, na atakaye kunywa maji bila silaha. Usimchukue yeyote aliyekunywa maji na silaha, bali mchukue yeye aliyekunywa maji bila silaha. Usimchukue yeyote aliyekunywa maji bila silaha, bali mchukue yeye aliyekunywa maji na silaha. Mimi Bwana nimekuchagulia jeshi, nenda nenda kapigane vita. Mimi Bwana nimekuchagulia jeshi, nenda nenda kapigane vita, usiende kinyume kinyume na maagizo nikupayo, usiende kinyume kinyume, panga jeshi, usiende kinyume kinyume, panga jeshi, panga jeshi, panga jeshi, panga jeshi, panga jeshi, tuingie vitani, panga jeshi, panga jeshi, panga jeshi, panga jeshi, tuingie vitani, kama Bwana alivyolipanga jeshi, jeshi likashinda vita. Kama Bwana alivyolipanga jeshi, jeshi likashinda vita. Bwana alinifunika nguvu ya ajabu. Yesu alinifunika nguvu ya ajabu. Bwana alijua dhahiri ya kwamba lazima kwenye jeshi wapo wasiojiweza. Bwana alijua dhahiri ya kwamba lazima kwenye jeshi wapo wasiojiweza, ni lazima wakae pembeni ili jeshi lisonge mbele mbele. Ni lazima wakae pembeni ili jeshi lisonge mbele mbele mbele. Hakikisha miguu umekunywa maji na silaha, ili Bwana akukubali.
Vigelegele kwa Yesu. Ehe. Piga makofi kwa Yesu, wapige makofi. Ehe. Eh. Eh. Ongeza makofi.
Kwa matendo, aliyonionyesha Bwana, Bwana nimehakikisha. Kwa matendo aliyonionyesha Bwana, Bwana najithibitisha wewe, nawe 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 nawe, tia bidii kwa Bwana, nawe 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 nawe,
Kivukoni AGGCI, sisi tunawakilisha mkoa wa Geita kwamba Mungu ametupa upendeleo kupata kiongozi mkubwa mwandamizi wa dini yetu ya AGGCI. Kwa jambo hili sio jambo dogo, hili jambo lilikuwa jambo la kunyamaza. Nahitaji vigelegele, vigelegele. Asante sana. Niombe basi kwa utulivu mkubwa, chukua siti yako, sit, kaa vizuri. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana siku ya leo kwa namna ambavyo Mungu amemwezesha baba yetu. Amevuka milima, mabonde, wakati mwingine kufadhaishwa, kukatishwa tamaa, lakini hatua ya mwisho Mungu akamsimamisha kama mshindi, tena kwa ushindi mkubwa wa kishindo. Tarehe 28 alikuwa ni majibu ya kanisa letu la mahali hapa. Mungu wa mbinguni hatuna cha kumpa zaidi ya kumshukuru. Sasa kwa heshima hiyo, kwa sababu ni tukio la ushindi ambalo kibinadamu haikuwa rahisi, tuna taji mahali hapa na wachungaji wapo. Ningependa kwa niaba ya kanisa zima hili, wachungaji watatuongoza kumvisha baba yetu pamoja na mama taji kama ishara ya ushindi juu ya ushindi wa kishindo ambao ulipatikana tarehe 28. Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Naam, kama nilivyotangulia kusema, tukio hili kanisa tulitangaziwa tukamwomba Mungu. Huwa hakuna wakati mzuri kwa sisi tunaomjua Mungu kama wakati wa kujibiwa kwenye maombi yetu. Tumemwona Mungu akitujibu maombi yale tuliyoomba kwa bidii. Tulikuwa tunajinyima hatuli, tulikuwa wakati mwingine tuko kwenye kazi nzito, lakini tunasema hatuli, tutafunga, tutaomba kwa ajili ya ushindi ambao tunaongojea tarehe 28 mwezi wa 8, na Mungu akatujibu tena kwa kishindo kikubwa. Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Ndio, hatuna sehemu nyingine ya kuyasemea haya. Mahali hapa ndio mahali pa kuadhimisha ukuu wa Mungu ambao Mungu alitutendea. Haikuwa rahisi. Inawezekana ulikuwa unachukulia jambo hilo kama rahisi, lakini haikuwa rahisi. Tumemwona Mungu akitenda kwa namna ya tofauti. Basi kwa kusema hayo, nimesema hawa watumishi watatuwakilisha sisi kanisa. Vigelegele kwa watu wote, vigelegele kwa watu wote, wakati baba yetu anavishwa taji hii ya ushindi kabisa. Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Namna hiyo. Hey, mama naye anavalishwa. Jamani, makofi na vigelegele, makofi na vigelegele. Namna hiyo. Wacha wewe. Namna hiyo. Namna hiyo. Hey. Hey, wazee wa kanisa wanawapa mkono wa kumpongeza baba. Safi, namna hiyo. Hey, wazee wa kanisa wanapita hapo wanachukua picha ya ushindi kabisa, wakimpongeza baba kwa ushindi huu mkubwa. Namna hiyo. Hey, hey, namna hiyo. Haraka haraka, haraka haraka, haraka haraka. Wachungaji wasaidizi wa mahali hapa.
Viunga vyote vya Tanzania, lakini pia nje ya viunga vya Tanzania. Jambo hili ni jambo kubwa sana. Kwa huyu hapa ni katibu mkuu wa makanisa yetu ya AGGCI kitaifa na kimataifa pia. Kwa jambo hili sio jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Mungu amemuinua baba yetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa heshima hii ambayo Mungu ametupa, si jambo jema tukanyamaza, si jambo dogo, ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa kumshukuru Mungu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Wachungaji mliofika kwa ngazi zenu, yaani nafasi za uongozi katika jimbo, katika kanda, niseme itifaki imezingatiwa. Viongozi wa kanisa, wachungaji wasaidizi, wazee wa kanisa, mashemasi, viongozi wa idara na waumini wote, Bwana Yesu asifiwe. Nimshukuru Mungu kipekee kwa tukio hili kama lilivyotangazwa. Mungu alitusaidia kwa jinsi ya ajabu na ya pekee, kwa mkono wake ulio hodari akatufanikisha kufanya uchaguzi uliokuwa huru na wa amani tarehe 28 mwezi wa 8 mwaka huu 2025 wa kuchagua viongozi wakuu waandamizi wa dhehebu hili kwa hapa Tanzania na nje ya nchi. Mimi ni kuchaguliwa kuwa katibu mkuu mtendaji wa kanisa letu la AGGCI. Tulipata viongozi wakuu, tulimpata askofu mkuu Paulo Busungu, yeye yuko Kahama, ndiye askofu wetu mkuu wa kanisa la AGGCI. Tulimpata Ased Mwambete, ni makamu askofu, yeye yuko Sumbawanga. Tulimpata katibu mkuu, ndiye mimi ninayeongea nawe hapa, Askofu Daktari Robert Ngai. Lakini tulimpata mwasibu mkuu naitwa Julio Usukwa, yeye yuko Mufindi Iringa. Jina la Bwana libarikiwe. Na baada ya hapo huwa tuna mshauri mkuu. Mshauri mkuu hapigiwi kura, ila anateuliwa kwa makubaliano ya kamati kuu tendaji. Kwa hiyo tumempata mzee wetu anaitwa John Matias Nchambi, yeye yuko Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kamati kuu imekamilishwa na watu watano. Tunamshukuru Mungu kwamba tunaendelea vizuri, kanisa linaendelea katika hali ya utulivu, linaendelea kukua. Wengi sasa kutoka maeneo mbalimbali wanaendelea kuingia kujiunga na kanisa hili zuri la AGGCI. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa nafasi hii nitoe wito pia kwa yeyote anayenisikiliza na kutuangalia katika mitandao ya kijamii, nafasi zingalipo. Yeyote anayewiwa kutumika na kanisa hili zuri la AGGCI, milango iko wazi, tunakukaribisha. Karibu wanawake, wanaume, vijana, wazee, karibuni. Ni wakati mzuri wa kumtumikia Mungu. Uzuri wa kanisa ni katiba. Kwa ukisoma katiba yetu kweli ni nzuri, inakufanya ufurahie utumishi katika Kristo ndani ya AGGCI. Bwana Yesu na apewe sifa. Hapa ninaye mama. Haleluya. Amekuwa mshauri wangu wa karibu. Tumepita kwenye changamoto, kwenye mazito, lakini mama amekuwa karibu yangu kuniombea, kunishauri na kunitia moyo hata tumefika hapa tulipoweza kufika. Haleluya. Basi baada ya kusema hayo, mama, wala useme hai.
Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme mengi, baba ameyazungumza. Mungu awabariki. Kwa wageni niwakaribishe, karibuni sana.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya hilo, niombe tuendelea kutuombea, kututegemeza kwa ushauri na kwa kila hatua, ili tuweze kusonga mbele. Uongozi sio sifa. Uongozi ni mzigo. Uongozi ni kubeba dhamana ya wale ambao umewatangulia mbele. Uongozi ni kuonyesha dira, kuonyesha njia.
Kuwa na mtazamo mzuri. Uongozi ni kuwa na maono ya kuwafanya unaowaongoza wafike kwenye kila ambacho walitarajia na hata kila ambacho hawajatarajia kupitia wewe waweze kufika, wamfurahie Mungu, wamwone Mungu. Kwa hiyo tumepewa dhamana ya kusimama kwa niaba ya maelfu ya waumini na wachungaji wa Tanzania na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo tuombeeni ili Mungu atupe hekima na maarifa, tujue namna ya kuingia na kutoka katika utumishi mkubwa na mzito, tukijua tunatumika katika nyakati hizi za mwisho, nyakati ngumu, mengi yanajitokeza ambayo si rafiki katika imani, lakini kama viongozi hatuna budi kusimama kama waliopewa dhamana ili kuhakikisha kwamba kundi linakuwa salama. Kwa naomba tuombeeni, tupeni mkono wa shirika, tuombeeni, tutegemezeni, mwe karibu yetu kiroho na hata kimwili pia. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekusudia pia tuwe na maombi, tuliombee taifa letu zuri la Tanzania ambalo Mungu ametupatia. Tunaishi kwa uhuru, tunaishi kwa amani. Haijalishi changamoto za hapa na pale zinazoweza kujitokeza, ni namna ya kibinadamu. Binadamu hakosi kuwa na mapungufu au madhaifu, lakini sisi kama wadau wa amani hatuna budi kusimama kuihubiri amani katika nchi yetu ya Tanzania. Tanzania ni baba yetu, Tanzania ni mama yetu, Tanzania ni mlezi ambaye amebeba yatima, wajane, wazee, watoto, watu wa namna zote wapo Tanzania, na wapo kwao Tanzania hawana budi wafurahie, wajisikie amani kuwepo Tanzania kwa sababu kuna amani. Lakini sisi kama viongozi wakuu waandamizi, kama Wakristo, hatuna budi kuhakikisha kwamba tunaihubiri amani, tunaielekeza jamii ya Watanzania waidumishe amani popote walipo, pasiwepo na namna yoyote itakayoweza kupelekea kuharibu amani ya Tanzania. Hatuna nchi mbadala, hatuna taifa mbadala ambalo tunaweza tukakimbilia kwalo tukakaa, isipokuwa ni nchi yetu hii nzuri ya Tanzania. Ninaamini Watanzania maelfu kwa maelfu tutamlaki Bwana mawinguni kuishi naye katika uzima wa milele. Bwana Yesu anapewa sifa.
Amen.
Kwa hiyo tujitahidi. Tunao wanasiasa wanasimama katika majukwaa yao. Fursa hii kuwaasa wanasiasa na viongozi wengine wote katika vyama ama nafasi walizonazo, jitahidini kuhakikisha mnaihubiri amani. Fanyeni siasa kwa kuelekea uchaguzi ulio mbele yetu. Fanyeni siasa, mimi niite siasa za kistaarabu. Msinyosheane mikono vidole kwa kutukanana, kwa kutoleana maneno ya kashfa, mkijua baada ya kampeni kuna uchaguzi, na baada ya uchaguzi maisha ya Watanzania yataendelea. Kwa hiyo fanyeni kampeni na siasa za kistaarabu kuhakikisha kwamba mnailinda na kuitunza amani, na sisi Wakristo tuidumishe imani itakayopelekea kuwa na amani katika nchi yetu ya Tanzania. Wachungaji, wainjilisti, maaskofu, mitume na manabii, basi Mungu na watumie kutabiri yaliyo mema katika nchi yetu nzuri ya Tanzania, ili tuendelee kuwa na amani hii hii tulionayo, ijapo wengine wanaweza wasiione, lakini sisi tunaiona kwamba tuna amani, na kwa amani hii hii tuendelee kuilinda, tuendelee kuitunza. Narudia kusema Tanzania ni baba yetu, Tanzania ni mama yetu, Tanzania ni mlezi wetu ambaye amekusanya wa kila aina, wajane, yatima na walemavu wa kila aina. Hivyo tuilinde amani ya Tanzania ili wote tuifurahie tunu hii ambayo Mungu ametujalia kwayo. Kwa hiyo niwaombe, tuiombee serikali iliyoko madarakani. Ni binadamu, sio malaika. Pale tunapoona wamekosea, tusiwashambulie. Badala yake sisi viongozi wa madhehebu Viongozi wa dini mbalimbali, na tufanye kila liwezekanalo kuomba oda ya kukutana na viongozi hao, tuwashauri. Tuna dhamana hiyo, tusiwe miongoni mwa kuonyesha mikono katika kuwatamkia mabaya, bali tuwatakie kila la heri ili kuhakikisha kwamba Tanzania inadumu kuendelea kuwa na umoja, kuwa na mshikamano, ushirikiano na amani. Idumu Tanzania. Bwana Yesu na asifiwe. Baada ya kusema hayo, nahitaji kabla tujaendelea na mengine, MC, tuwe na maombi ya dakika chache ambayo tunaenda kuliombea taifa letu. Naomba bendera. Karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Mariam Agustini, kanisa la AGGCI. Ni mzaliwa wa hapa, lakini ni makamu mkurugenzi jimbo Sifa na Kuabudu. Mungu awabariki.
Amen. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Wako Mchungaji Musa Julius, mzaliwa wa mahali hapa. Namshukuru Mungu kwa sababu amenipa neema hii. Haikuwa rahisi, lakini kwa sababu ni Mungu akanivika neema hii. Nimkaribishe mama azungumze naye, akusalimie, pengine naye anayo machache.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Dina Benjamin Kabwika. Alafu mama mchungaji Musa Julius, ni mzaliwa wa mahali hapa. Mungu abariki.
Amen. Amen.
Okay. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Prosper. Kwa neema ya Bwana ni mchungaji. Tuko huko Kivukoni. Mimi ni mtoto wa hapa.
Amen.
Haleluya.
Asante.
Mimi ni wa hapa na nakumbuka baba kwa mara kwanza nilimuona akiwa anahubiri. Nakumbuka siku moja nikamfuata nikamwambia, baba, ninahitaji niwe mwanao, kwa sababu kwenye haya maisha lazima uwe na mtu ambaye atakwambia hapo unakosea, hapo unakosea, hapo unakosea. Na nikamwambia niko radhi, uniambie lala, unichape nitalala. Bwana tuweze sana. Kwa hiyo alinipokea hata kabla sijaoa, leo na watoto watano. Kilicho nimeokoka. Haleluya. Kwa hiyo ni mtoto kweli kweli. Amen.
Amen.
Nawapenda.
Asante.
Bwana Yesu na asifiwe. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Maneno, niko hapa. Watumishi wa Mungu, mimi nimefurahi tu kuwaona, basi tuko pamoja.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Ibrahim Malimi, nimeokokea hapa hapa, mama wa kwanza ndio yuko hapa, tuko Nyakagwe.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Asante.
Mimi kwa jina ninaitwa Mama Mchungaji Ibrahimu, ni mtoto wa hapa hapa.
Amen.
Ninaitwa Mchungaji Deus Daudi, ninamtumikia Mungu katika kanisa letu la AGGCI mtaa wa Pomvu, nipo chini Dr. Robert Ngai. Huyu kiongozi ni kiongozi mzuri, ni kiongozi mnyenyekevu, ni kiongozi pia wa watu. Sisi tunamfahamu, watu tunatumika naye. Kwa hiyo hatukukosea kumpa ukatibu mkuu, tulijua anafaa. Wataalamu wanasema kiongozi mzuri ni yule aliyepo madarakani. Kwa hiyo baba yetu yuko vizuri, mama yuko vizuri. Tumekuwa nao miaka mingi kwenye mateso yote, umevumilia. Na sisi kuwepo hapa ni wewe umesimama. Yaani ungelegea tu kidogo hapa tusingekuwepo eti. Kila mmoja angejua njia yake. Lakini kwa imani ulionayo, ujasiri ulionao katika Kristo umetujenga hata sisi. Ni mhasibu katika kanda yetu ya Ziwa Magharibi. Tunafanya kazi kwa raha sana, maana baba yetu hana shida. Tulipoenda Dodoma kura zilikuwa za kutosha. Kwa hiyo baba yetu yuko vizuri na mchungaji mzuri. Kama wewe hujui, sisi tunajua. Mungu akubariki sana. Baba, Bwana akutie nguvu, songa mbele, usikate tamaa.
Amen. Amen.
Mtoto wako tuko nyuma yako.
Asante.
Tutakusikiliza, tutakutii, kituelekeze, kituonya, tutasikiliza ili mafuta yako tuyapate.
Amen. Amen.
Nasoma kitabu cha Zaburi 109 mstari wa 28.
Amen.
Kuanzia hapo mpaka mwisho. Bwana asifiwe sana.
Thank you.
Na mimi nitakuachia ujumbe hapo hapo Zaburi 111 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Amen. Bariki.
Barikiwe sana.
Mimi kwa majina naitwa Bonaventure Ndekere James Isese. Na majina mazuri.
Mazuri. Mimi ni muumini wa hapa, muumini wa kawaida, lakini ni muumini mwandamizi wa mahali hapa. Tuko hapa tunalisongesha gurudumu la Bwana Yesu. Na Bwana awabariki.
Mimi kwa majina yangu ninaitwa Gwamaka Mwamgogwa, ni mzee wa kanisa wa mahali hapa. Karibuni sana wageni wachungaji, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Daniel Manyama alimaarufu Wambura, ni mzee wa kanisa mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa ufupi tumalize.
Majina yangu naitwa Lazaro Samueli, ni mtoto wa mahali hapa. Mungu awabariki sana.
Asante. Kwa ufupi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina yangu naitwa Ezekiel Balenge. Ninamshukuru Mungu kwa jinsi alivyomtumia Musa wa leo, ametuvusha bahari ya Shamu. Pigie Bwana Yesu makofi. Unajua furaha ikizidi moyoni tena unaweza ukakosea. Niishie tu hapo.
Shukuru Mungu. Kwa jina naitwa Christina Jacob, mzee wa kanisa mahali hapa chini ya Mchungaji Robert Ngai. Tunamshukuru Mungu sana kwa matendo makuu ambayo amekwisha kuyafanya kwetu na kwa baba yetu na kwa kanisa la AGGCI. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa majina naitwa Msia Michael, ni mshirika wa mahali hapa, mchungaji msaidizi.
Jamani, kama baba kama mtoto eh? Si mnaona eh?
Amen.
Mimi ni mchungaji msaidizi wa mahali hapa, naitwa Donald. Namshukuru Mungu kwa hatua hii kubwa ambayo Mungu anaendelea kumpandisha baba yetu. Baba akipanda, watoto na sisi tunakuwa kwenye daraja kubwa.
Ningetamani sana wote tujitambulishe, lakini barikiwa na hatua hizo ili tuingie kwenye hitimisho ambalo na lenyewe ni jambo nyeti, kuliombea taifa la Tanzania kama ilivyotangulia kuelezea. Kwa naomba wachungaji wangu na viongozi wa kanisa, naomba tusimame na kanisa kwa jumla tusimame. Hatuchukui muda mrefu. Tukishamaliza tukio hilo tutaendelea na yaliyo mbele yetu. Waita watakatifu wako wawe
Mitume wachunga walishe kundi lako,
wanyonge
wanyonge na wenye hofu wakawa mashujaa.
wapone, hata leo
Hata leo watakawa
wata
watakatifu wako,
haleluya,
wawe wauliza tena ni nani aliyeko
atakaye
atakaye ni mtume afundishe vijana.
tayari.
Ni tayari Bwana wangu,
Hebu tuwe tayari kwa ajili ya maombi, tuwe tayari kwa ajili ya maombi. Kila mmoja liombee taifa la Tanzania, ombea nyakati hizi za uchaguzi.
tumeamini Bwana.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunalibariki na kulitukuza jina lako. Asante mwaminifu Mungu wa mbinguni, tunaileta nchi yetu ya Tanzania mbele zako, taifa letu zuri ambalo Bwana umetutunuku kwalo.
Tunaliombea taifa letu, libariki Bwana Tanzania na viunga vyake kwa jina la Yesu Kristo. Tulinde, tupiganie, tutetee, tuepushe na kila yale ambayo yangeleta uharibifu katika nchi yetu ya Tanzania, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho za uharibifu zikashindwe Tanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunaibariki nchi yetu Tanzania, tunabariki mipaka yote ya Tanzania, mikoa yote, wilaya zote, vijiji vyote Tanzania tunavibariki katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa vile unatenda na hata zaidi ya hayo, namna utende kwa utukufu wako katika jina la Yesu. Baba, asante. Tazama Bwana, wakati huu ni wakati wa kampeni za wanasiasa. Tunawaombea wanaposafiri na kusimama kwenye majukwaa, wahubiri sana amani ya Tanzania. Tunaombea wanasiasa wote waihubiri amani, waisimamie amani wote wa Tanzania. Tuilinde tunu ya amani hii ambayo Mungu ametupatia Tanzania. Tunaiombea hata serikali iliyoko madarakani. Bwana walinde viongozi walioko madarakani, Bwana wapiganie, Bwana watetee, wape hekima, wape maarifa, wape maono mazuri, ili wasimame kama viongozi waliopewa dhamana kuliongoza taifa hili kubwa zuri la Watanzania. Tunawaombea viongozi wote walioko madarakani, rais aliyoko madarakani, makamu wa rais, waziri mkuu, baraza la mawaziri walioko madarakani, viongozi waandamizi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, watendaji wote, tunatamka iwe heri kwao, iwe baraka kwao, iwe amani kwao. Mungu asante kwa kuwa utalilinda taifa letu la Tanzania, litaendelea kudumu kuwa na amani kwa jina la Yesu. Mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, Baba, iwe amani kwa Tanzania kwa jina la Yesu. Asante kwa sababu hata katika uchaguzi utatuongoza ili tuweze kupiga kura, tuwapate viongozi, rais, wabunge na madiwani ambao wataongoza awamu nyingine kwa taifa hili la Tanzania. Mungu asante kwa sababu utatenda hivyo, nasi tutasimama kama wasimamizi, wadau wa amani, tukihubiri amani ili nchi yetu Tanzania iweze kuwa na maendeleo. Asante mwaminifu, vile utatenda na hata zaidi ya hayo, katika jina la Yesu Kristo. Asante.
Nikushukuru Bwana kwa ajili ya amani ya taifa hili la Tanzania. Taifa hili la Tanzania umetupatia sisi watoto wako wa kike na wa kiume tuishi katika nchi hii, na hii nchi Bwana umeichora kwa ramani yake, ukaipa mipaka, ukaipa uongozi, ukaweka rais, mawaziri, ukaweka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, makatibu tarafa na makatibu kata, wenye viti wa mitaa na watendaji, viongozi wote umeweka viongozi wa dini, maaskofu, mapadri, mashehe, kila pande Bwana, kila mtaa wako viongozi wanaokuwakilisha Mungu. Maana yake ufalme wako Bwana upo Tanzania hapa, kwa sababu ufalme wako uko hapa Tanzania. Ruhusu amani yako mfalme, amani kwa kila nyumba, amani kwa kila mtaa, amani kwa kila kata, amani kwa kila tarafa, amani kwa kila wilaya, amani kwa kila mkoa, amani kwa taifa zima, na hata majirani zetu tunaopakana nao Bwana, wape amani, ili kusudi Baba tufanye mambo yetu vizuri, tukuabudu vizuri, tufanye kazi vizuri, lakini wale maadui wenye nia mbaya na taifa la Tanzania wasipate nafasi kwa jina la Yesu Kristo. Wakipita kwenye mipaka yetu wasifanikiwe kuingia, wakipita kwenye anga wasifanikiwe kuingia, wakipita kwenye bahari wasipate kuingia, wakipita popote pale wasipate kuingia, bali Bwana mkono wako wa neema utufunike, uliatamie taifa, uliatamie taifa, uliatamie taifa la Tanzania.
Katika jina la Yesu. Baba, tunahitaji upate kuonekana juu ya viongozi wetu, watie nguvu, watetee, walinde na kuwahifadhi katika mkono wako. Neema yako ikatembee juu yao, usiwaache wala Karibu Yesu, ukasimame na viongozi kwamba usiwaache wala kupungukia. Mkono wako Bwana ukatende mambo, uweza wako Bwana ukasimame nao, uondoe ajali, ondoa roho za vifo juu yao, bali mkono wako Mungu ukawatie nguvu, ukawapiganie, uwape hekima, uwape mamlaka, uwape maarifa ya kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Asante Mungu wa amani, maana utaendelea kuonekana na kutenda zaidi ya haya, utaendelea kutenda katika jina la Yesu.
Baba, Achilia neema yako ya pekee katikati yetu. Bwana, umetupa nchi hii, tunatamani Bwana kuishi kwa amani, na amani Bwana inaishi kwa sababu wewe Bwana upo. Katika jina la Yesu Kristo, endelea Bwana kututetea hata kanisa letu la AGGCI. Bwana, umetupa viongozi, naomba Bwana ukaachilie maono na maarifa ya kusimama na huduma hii. Bwana, hii nchi umetupa viongozi ambao wako kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi. Baba, achilia neema yako, haki yako Mungu ikasimame ili kudumisha amani katika nchi ya Tanzania. Nikuone Mungu ukiinua taifa hili, nikuone Mungu ukiinua kanisa hili, nikuone Mungu ukiinua viongozi wetu, nikuone Mungu ukiinua wachungaji, maaskofu. Bwana, ukatende makuu zaidi na zaidi, watu wakushuhudie kila mahali kwa neema na utukufu wako Bwana ukaweze kutenda.
Asante Yesu Kristo. Asante Yesu kwa neema na kwa upendo wako. Tunahitaji mvua yako ya neema ikanyeshe katika nchi yetu ya Tanzania, tukaone uwezo wako Bwana ukitenda, maana wewe ndio mlinzi wa dunia hii, wewe ndio unayeweza kulinda kila mahali. Tunaita neema na uwezo wako Baba, ukaachilie kwa uongozi wote, ukaguse kila mahali, yale ambayo Mungu alikuwa hayawezekani yakawezekane Bwana, kwa sababu wewe ndio kila kitu. Umeiweka Tanzania kwa mpango wako Kristo, uko tayari kwa ajili ya kufanya upya. Fanya upya Bwana kwa nchi yetu Tanzania. Tunaamini wewe unaweza, tunaamini wewe una nguvu, tunaamini wewe unageuza kila lililo baya Mungu halitaweza kusimama kwa nchi yetu ya Tanzania, nchi nzuri ya amani. Tunaachilia nguvu yako kila palipo pagumu, tunajua mvua yako inanyesha, inyeshe kila mahali, nyeshea kila mahali, nyeshea kila mahali, kila ugumu wa nchi kila mahali Baba uparamishe Bwana, wewe ni kila kitu, unatosha Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Baba mtakatifu mfalme, tazama Mungu Baba Jehova, watumishi wako wamekuita Mungu Baba Jehova katika mengi, hasa Mungu Baba mfalme juu ya amani kwa Tanzania.
Asante kwa sababu
Baba mtakatifu mfalme, kila mahali ulipoitwa Mungu Baba uliitika. Baba umeshaitika tayari. Baba kwa kuitika, Baba tunasubiri matokeo, na matokeo Baba mtakatifu tunaenda kuyaona kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba mtakatifu, nini tutamke? Tunatamka Baba sifa kwako na utukufu kwako, maana Baba tayari umekwisha kutenda. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya yote na vyote ambavyo tumeviomba. Tunaamini imeandikwa, sikio lako si zito hata usiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Tuna imani sasa yote tuliyoomba Bwana utafanya na zaidi ya hayo. Libariki taifa, bariki kanisa hili la AGGCI kote Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu ulibariki, tuendelee kufanya kwa uzuri na kwa utukufu wako. Nasema asante, ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, tuitikie amen.
Amen.
Sijui na ile mishale nimekwepaje sijui, na maneno mabaya umefutaje sijui. Jamani, ni Mungu tu, Mungu amefanya, ni Mungu. Ni Mungu, ni Mungu ametenda, ni Mungu. Sina cha kujivuna, ni Mungu amefanya, ni
Sisi tutasimama kwa heshima kabisa na taadhima wakati wanasogea mpaka mafuta wa Bwana. Jamani, vigelegele, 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 namna hiyo anasogea katibu mkuu mtendaji, miongoni mwa viongozi wakubwa wa kanisa la AGGCI, waandamizi kabisa kabisa, wanasogea kwenye meza ya keki. Namna hiyo. Jamani, vigelegele, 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 vigelegele. Ndio.
Kwenye moto mkali,
Hatujui, hatujui ni Mungu. Sasa tukio hili la kukata keki litafanyika chini ya usimamizi wa katibu mkuu wa AGGCI taifa la Tanzania na nje ya viunga vya Tanzania pamoja na mama. Baada ya kukata keki hiyo, tukio litafanyika kitofauti. Tungeweza kuwalisha wao, lakini wao watatulisha sisi. Nimesikia mmoja ya kiongozi wa kanda hii ni Ziwa Magharibi, mmoja ya kiongozi anasema baba yetu ni mnyenyekevu. Sasa hii anaenda kuifanya kwa vitendo, atawalisha watoto wote mpaka wajukuu wake. Tukio hili litakuwa la tofauti sana. Sasa nimkaribishe yeye pamoja na mama wakati wanakata keki, sisi watoto, si wajukuu, si vitukuu, tutapiga kelele ya kushangilia kwa ishara ya ushindi mkuu. Basi baba, karibu, na sisi tutakuwa tunashangilia vigelegele, vigelegele, vigelegele wakati wanakata. Na wakati wanaenda kukata keki, nimepewa taarifa hapa, keki ina ujumbe. Ni vizuri hii keki tunayoenda kuila tukaona ujumbe ulioandikwa kwenye keki, si ndio? Kwanza kabisa kumshukuru Mungu kuwa na uchaguzi mkuu wa amani na utulivu wa AGGCI, lakini jambo la pili kuchaguliwa kwa baba yetu kuwa kiongozi mkuu mwandamizi kama sehemu ya katibu wa AGGCI kitaifa na kimataifa. Lakini la tatu kumshukuru Mungu kwa amani inayoendelea hapa katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimetoka sijui,